Huu ni mwaka wa Gosheni. Ni ujumbe ambao Mungu alitupa tangu Januari, na ni uaminifu wa Mungu ya kwamba vizazi hata vizazi, uaminifu wa Mungu huwa haukomi. Kwa hiyo kama Mungu amekulinda kutoka mwezi wa kwanza na huu mwezi wa sita, uwe na uhakika aliyeianzisha safari ndiye atakayeitimiza. Bila kujali huu mwaka una hatari nyingi kiwango gani, wokovu wa Bwana utakuwa juu yako, kukuokoa na kila hatari na maangamizi ambayo adui angejua yatakupata. Na kwa sababu hiyo, kuanzia siku ya kesho, yani wiki ijayo, nitakuwa na mapumziko pamoja na familia pale Dar es Salaam. Najua sijawaona muda mwingi, natamani niwepo huko. Kwa hiyo hatutokuwa hewani, sio kwa sababu nyingine, ila ni kwa sababu ya mapumziko. Na ninamwamini Mungu nitakuwa na nafasi nzuri ya kujua malengo ya Mungu juu ya miezi 6 iliyobaki. Natamani ukae katika imani na katika kutambua ya kwamba wakati wengine wana cha kujivunia, mizimu yao, uchawi, hirizi, elimu, maarifa, marafiki, wewe ujivunie uwepo wa Mungu katika maisha yako. Maana yeye ndiye anayeweza kufungua mlango mwingine wakati wanadamu wanapofunga mlango wako. Ndiye anayeweza kukupa tumaini lingine wakati mwanadamu anapoua tumaini ulilonalo leo. Mwamini kabisa, mtumikie, fanya kile ambacho Mungu anakuongoza ukifanye, ili maisha yako yawe ya thamani mbele za Bwana. Mungu akikuthamini atakutumia kuyatimiza mapenzi yake. Mungu akikuamini hata kuacha hata hatua yako moja. Anazungumza katika kitabu cha Zaburi ya 89 kile atakachokifanya kupitia Daudi mtumishi wake. Na ninaamini Mungu yuko tayari kufanya hivi pia katika maisha yako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa mali zako, kwa nguvu zako. Usiache hatua yako isogezwe pasipo uwepo wa Mungu katika maisha yako. Maana huu ndio usalama wako. Usalama wako unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini Mungu akiwa upande wako ndipo utakapokuwa salama. Wakati mwingine unasikia watu unaofahamu, watu wanaolingana na wewe, adui anaua maisha yao, wanakufa, wengine biashara zao zinaharibika, matukio mabaya yanaendelea. Mwekee tumaini huyu Mungu, yeye hatakuacha. Na ninatamani tunapoanza baada ya wiki hii, kuna mama ambayo Roho Mtakatifu amekuwa akinisemesha juu ya kupata kinanda kimoja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na vinanda vinaanzia milioni 5, 6, lakini kinanda cha kisasa ni milioni 7 na laki nane, Modi X 8 Plus hii ambayo ni new model. Lakini tukiwa kuanzia milioni 5 tunaweza tukapata kinanda cha kutumia kwenye huduma. Na Roho Mtakatifu ameniambia kuna watu ambao Mungu amewapa huu mzigo wa kufanya hivi. Na ninapozungumza sasa unasikia ndani yako kabisa kwamba Roho Mtakatifu amenikusudia mimi. Nataka uelewe kuna faida kama unaweza ukatoa kitu chako kwa ajili ya Mungu. Yaani unapoweza kujitoa kwa ajili ya Mungu. Mtu mmoja akaniambia, akiba niliyokuwa nimeiweka kwa ajili ya biashara nitaitoa tumtumikie huyu Mungu. Mwingine akaniambia, akiba niliyokuwa nimeweka UTT nitaitoa tumtumikie Mungu. Na mimi nikajua kama neno la Bwana linasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo, hawa watu wanajua wanachokifanya. Maana hata tungejilimbikizia mali vipi, ikiwa Mungu hatakuwa upande wetu, mabaya yatainuka na yataharibu uchumi wetu, yataharibu familia zetu. Ila mahusiano yako na Mungu ndicho kitakachoamua historia yako iwe bora kiwango gani. Nami nikutie moyo wewe ambaye unasikia mzigo kwa ajili ya kununua kinanda.
Yamkini huna fedha yote, lakini kuna kitu ulichonacho natamani utoe. Hebu niandikie hapo. Unaweza ukanitumia message, kuna namba zangu za simu hapo chini. Niambie Mungu amenisemesha juu ya hili. Na ninatamani katika kipindi hiki ambacho nitakuwa na mapumziko, niombee wale ambao wana mzigo wa kusapoti kazi ya Mungu. Ninajua kuna wakati unaweza ukasapoti kazi ya Mungu wakati huu, akakwambia na kesho. Uliwahi kwenda hospitali ukaugua ukapona, alafu ukaugua ugonjwa mwingine. Mungu anaweza akawa Mungu akitaka kukuamini huwa anakupa majukumu. Yale majukumu ndiyo yanayosababisha Mungu akuamini, hata kuacha kwa sababu ya historia yako kwenye kazi yake. Biblia inazungumza agizo kuu ni Injili. Yaani ukiokoka lazima uanze kutimiza agizo kuu, Injili. Tena Injili ya Kristo Yesu. Ningetamani uwe na ushiriki katika eneo hili, uhakikishe tunapata kina. Unajua tunawaza kwa mfano tukisema habari njema tuna watu 10 ambao wana uwezo wa kumtumikia Mungu kwa milioni 1. Dani yuko wapi? Milioni 10. Si tuna vinanda viwili? Milioni 1. Kila mmoja watu 10 tu. Injili inakuwa bora. Unajua unaposikia tuna kodi kinanda, jaribu kufikiri kwa siku kama tuna kodi kinanda kimoja kwa 100,000. Ina maana tukikodi mara 3 kwa wiki ili na mazoezi yafanyike, tumelipa 300,000. Kwa nini usiondoe hii huzuni tukafanya kwa ajili ya Bwana? Kumbuka hatufanyi kwa ajili ya mtu, ila tunamtumikia Bwana kwa mali zetu wakati ambao tunazo nguvu. Nakumbuka wakati ninaanza huduma nilikuwa mahali fulani, mama mmoja alipokea fedha za kustaafu, akanipa hela nyingi, akasema hii iweke kwenye huduma, iweke kwenye huduma. Ilikuwa hela nyingi, nadhani ilikuwa karibu milioni kama 25 nakumbuka. Na tukafanya huduma kabisa kipindi kile kwa nguvu sana. Miaka ikaenda, unajua zile hela za kustaafu sasa zinaisha, zikaisha, hali ikaanza kuwa ngumu. Nini kilitokea? Wakati hali yake imekuwa ngumu, alikuwa na kiwanja eneo moja Mwanza. Akatokea mwekezaji akasema nataka niweke sheli mahali hapa. Akauza mamilioni ya fedha ambayo hakuwahi kutarajia. Alipopokea ile fedha, Mungu akawa anamwambia, anasema unakumbuka miaka 10 uliwahi kupanda mbegu? Mimi ni Mungu niliye mwaminifu. Akanipigia simu akasema, mtumishi wa Mungu, unakumbuka miaka fulani tulifanya? Sikiliza, kila mbegu unayoipanda haitakaa iharibike. Mungu sio dhalimu. Mungu sio dhalimu. Kumtumikia Mungu ni kile ambacho unaweza kikaumiza moyo wako. Nakumbuka wakati mmoja binti yangu alininunulia pikipiki ya TVS, nakumbuka katoa fedha tukanunua. Nikawa na drive sasa, wakati huo tuko Mtwara, tulikuwa na shida ya usafiri, naendesha mimi na wanaendesha vijana. Kwa hiyo ilikuwa vurugu, pikipiki moja inatumika kote. Mtumishi wa Mungu, katibu wangu wa kanisa akasema, sifurahishwi na kuona mchungaji wangu anabadilishana pikipiki na vijana. Alivyomwamini Mungu tu, Mungu akatenda muujiza, akapata pikipiki, akanipa pikipiki yangu ambayo naendesha mpaka leo, mpya kabisa, akanipa. Akasema, sikiliza, fedha ile au yani kingebaki kwake basi bado kingekuwa cha kwake, lakini kwa sababu alitoa kwa Mungu, kwa sababu unatoa kwa Mungu. Unajua kuna vitu ambavyo ni vigumu. Jaribu kufikiri, yani mtu anasema mimi nitanunua kamera, nitanunua speaker, nitanunua drum. Yani sio kitu rahisi, ni gharama. Lakini kila ambacho unapanda, nimekushuhudia mtu mmoja ameweza kununua booster milioni 1.5, akatoa, tukanunua, tukaagiza, tukaleta. Jaribu kufikiria. Unaweza ukaona kabisa ameishiwa fedha, lakini amepanda kwenye udongo mzuri. Hebu wiki hii azimia kumtumikia Mungu. Tutakuwa na sadaka maalum ya ununuzi wa kinanda. Hakikisha unashiriki. Usiseme sasa mchungaji umesema kuanzia milioni. No. Sikia kile Mungu anachokusemesha. Kuna wengine mimi sina watu wengi ambao ni watoaji.
Lakini Mungu kuna wengine amewapa mzigo, huwa nikisema wananunuaga wenyewe. Kama unasikia kufanya, hebu fanya kwa ajili ya Bwana. Fanya kwa ajili ya Bwana. Muulize Mungu hii fedha nitaipata wapi? Maelekezo atakayokupa Mungu, ili mradi yasiwe maelekezo yangu. Mtu mmoja nakumbuka akaguswa wakati tunanunua vyombo Mtwara, akachukua mkopo tukanunua. Na Mungu alivyo mwaminifu akarudisha sawa na alivyokopa. Sikusema mimi. Sasa unaweza ukasikia kile Mungu anachokusemesha. Ni kweli ni fedha nyingi, unasema natamani ninunue kinanda, ni milioni 10, ni milioni 7.5, ni milioni 5, nafanyaje? Mungu atakupa pa kuipata. Na huyu Mungu atakaye kuelekeza sio dhalimu. Sio dhalimu. Atakukumbuka katika taabu yako. Atakukumbuka wakati ambapo hautakuwa na mtu anayeweza kukusaidia katika huo ugumu. Hakuna mtu ambaye nimeona akimtumikia Mungu kwenye huduma hii alafu akibaki na ugumu ule ule ambao alikuwa nao mwanzo. Lazima uaminifu wa Mungu uongee. Kwa hiyo baada ya wiki hii tutakuwa na tumaini tutakuwa tayari tumepata kinanda kingine. Yaani nataka nikiwa Dar es Salaam nichukue kinanda nije nacho hapa. Nasema na kuombea wewe Mungu akufanikishe tuweke kinanda mahali hapa. Hakikisha unashiriki. Sikutishi kwamba usipotoa Mungu, tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Tunatoa kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu, ni wathibitishaji wa matendo makuu ya Mungu. Daudi anasema nimechukua mali zangu, hazina ya mfalme, hazina ya kifalme, na ninyi watu kama mko tayari tutolee Mungu sadaka ili tumjengee. Sikiliza, kumtumikia Mungu ni kama gharama, lakini lazima atakuwa baba wakati wa huzuni yako. Unaijua siku ya huzuni yako wewe? Unaijua? Wakati ambao umeondoka duniani, umewaacha watoto wako, hawana mtu wa kumuita mama, hawana mtu wa kumuita baba. Wakati umepelekwa mahali ambapo hakuna mtu wa kukutetea. Ziko nyakati mbaya ambazo utahitaji Mungu tu ndiye afanye. Naye atakwambia, ninayakumbuka matendo yako uliyoyafanya kwenye madhabahu yangu. Nakumbuka jinsi ulivyonitumikia. Mwanangu, usiogope, sitakuacha. Huyu niliyekwambia aliyetoa pikipiki ya pili, kuna kipindi cha mwaka jana alipitia vita ya kichawi. Wale wachawi wakawa wanamtafuta hata mchungaji wake wamnyooshe, yani wanamloga, wanashindwa, wanasema na mchungaji wake na mwenyewe wanamtafuta. Mungu akasema hapana, huyu alikuwa anaacha maisha yake kwa ajili ya utumishi wa Mungu, sitamuacha. Sikiliza, utumishi wako kwa Mungu utaamua kutokuachwa na Mungu. Aha, hebu tuingie katika somo la leo. Nataka nizungumze na wewe juu ya madhara ya anguko. Anguko. Kwa nini tunazungumza juu ya anguko? Ni watu ambao wameinuliwa alafu wanajikuta wamerudi nyuma, wametoka katika pale walipoketishwa. Biblia inasema sisi anazungumza katika ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani. Aha. Kumbe gharama aliyoifanya Yesu, kumbuka anayeandika hiki ni Petro. Huu waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Petro alikuwa moja kati ya wanafunzi wa Yesu na amepokea siri hii ya kwamba sisi tumefanyika wana wa Mungu, tumekuwa uzao mteule, the chosen, watu waliochaguliwa, wameteuliwa na Mungu. Nini maana ya kuteuliwa? Kama unaona katika serikali zetu tuna uteuzi. Unasikia kuna ameteuliwa kuwa waziri mkuu, ameteuliwa kuwa waziri wa afya. Yaani ni mtu ambaye ana sifa, Anaweza akasimamia sera ya afya, anawekwa pale aweze kutimiza maono ya yule aliyemteua. Sasa Biblia inasema sisi ni wateule, ina maana tulikuwa wengi sana, lakini sisi tukaonekana tunafaa. Mungu akatuteua na akatufanya kuwa ukuhani wa kifalme. Nini maana ya kuhani? Kuhani ni mtu aliyekuwa anasimama kumwakilisha mtu kwa Mungu na kumwakilisha Mungu kwa watu. Kwa hiyo yeye kuhani kwa muktadha wa Biblia ni connector, anayemuunganisha mwanadamu na Mungu na Mungu na mwanadamu. Sasa Biblia inasema katika ufalme wa Mungu sisi tumefanyika connector. Nini? Ili tuweze kutangaza fadhili za Mungu aliyetuita. Sasa tunapozungumza anguko ni kutoka kwenye nafasi ile ambayo Mungu alituweka, alafu tukaanguka, tukajikuta hatupo pale ambapo Mungu alituweka. Fungua na mimi katika kitabu cha Waefeso sura ile ya pili. Tutaanzia mstari wa kwanza na tutasoma mistari kadhaa. Tutasoma mistari 7, mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Anasema hivi: ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kufuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa kwa wana wa kuasi, ambazo zamani sisi nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipotimiza mapenzi ya mwili na nia. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitaye kiasi, wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Ujumbe huu unaandikwa kwa kanisa la Efeso, na ujumbe huu unaandikwa na Paulo. Kumbuka Paulo alienda Efeso mwanzoni katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Wakati anaenda kuhubiri Injili akawakuta watu waliomwamini Mungu kutoka katika mji wa Efeso. Na alipozungumza nao akagundua wale tayari walimwamini kupitia Injili ya Yohana Mbatizaji. Akahojiana nao kwa habari ya Roho Mtakatifu, akasema hatujawahi kusikia kitu kama hicho. Kwa hiyo Paulo akaanza kuwafundisha na wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kanisa likaanza kwa nguvu halisi. Baada ya kukaa muda fulani, akatoka akaenda maeneo mengine, akawa anasikia habari zinazoendelea katika eneo na kanisa la Efeso. Anazungumza katika hii sura ya pili akiwakumbusha maisha waliokuwa wanayapitia, hali waliokuwa nayo, mifumo ya maisha waliokuwa nayo wakati wanaenenda sawasawa na mifumo ya dunia, ya ulimwengu, ya miungu. Anazungumza nasema, mlikuwa mmekufa, lakini Mungu alitutoa huko ili tuwe hai katika Kristo Yesu. Paulo anazungumza, anawatahadharisha, anasema tazameni mlikotolewa, msije mkarudi tena. Tazameni maisha yenu ya kabla ya leo, msije mkarudi tena. Hawa watu waliokuwa wako katika hatari ya anguko wanapewa tahadhari ya kwamba mnataka kurudia mauti mliokuwa nayo kwanza. Tunaposema anguko, ni tabia ya kumzoea Mungu, kuizoea neema, unaizoea ibada. Nilikwambia ibada ni mambo manne: sifa, kuabudu, maombi na sadaka. Unafikia hatua Namna ambavyo unamwabudu Mungu, hapana. Namna ambavyo unamsifu Mungu, hapana. Namna ambavyo unaomba, hapana. Namna ambavyo unatoa sadaka, hamna kitu. Ni anguko, ni kumzoea Mungu kaanza kufanya vitu kwa mtazamo wako mwenyewe, kwamba hii inatosha, hii sawa, kwani hii, yani unazoea neema. Namba mbili, unazoea neno la Mungu. Katika kitabu cha Timotheo Paulo anasema, na kumbuka Timotheo alikuwa huko Efeso, watu wale watataka kusikia mambo ambayo wanataka wayasikie. Yaani kuna watu ukihubiri wanataka uhubiri kitu fulani cha kuwafurahisha, kuzoea neno. Yaani wao wanaona neno si kwa ajili yao, Mungu azungumzi nao, hii itakuwa ni fulani, hii haiwezekani. Namba tatu ni kutokuwa utii kushuka. Tunapozungumza anguko, utii kushuka. Unaona hata wakati Sauli amechaguliwa na Mungu, aliposhindwa kumtii Mungu, anguko likaanza. Kuna watu hawamtii Mungu. Mungu anakusemesha nini? Mungu anakusemesha nini? Na wewe unafanya kweli wewe? Au umekuwa na sababu na dharura? Namba nne, nidhamu. Una nidhamu kiwango gani mbele za Mungu? Yaani wakati unapoenda kukutana na Mungu unasema naenda kuomba, na wakati unapotaka kwenda kukutana na viongozi wa kiserikali au viongozi wako wa kampuni, ni wakati gani unajipanga na kujiandaa vizuri? Unajiandaa namna utakavyo present, unaandaa mavazi yako. Hivi unapoenda kwa Mungu mkuu unajiandaaje? Namba tano, makosa. Neno makosa unaona limezungumziwa. Makosa ni kuto kufanya kama Mungu anavyotaka tufanye, yaani kwenda bila utaratibu. Kuna utaratibu Mungu ameuweka, unauacha, unaanza kuzoea tu kwamba kwani situfanye hivi, unaanza kumodoa, unarahisisha mambo. Jambo la sita, dhambi. Biblia inasema dhambi ni uasi, yaani unaasi sheria kamili ya Mungu. Yaani ni kile Mungu amekikusudia, kile Mungu amekiweka, kile Mungu amekataza, wewe unafanya. Nyingine ni uovu. Uovu ni pale unapokuwa unafanya mambo na Mungu anakuambia usifanye, lakini wewe unaendelea kufanya. Uliwahi kuona mtu ni mzinzi lakini anaimba madhabahuni? Mtu ni mzinzi, ni mhubiri. Mtu yani ni tapeli, ni muhuni, ni mbaya, yani ana mfumo wa maisha yote ya uovu, lakini ana uwezo wa kuwa na ujasiri wa kusimama kumtumikia Mungu. Huu huitwa uovu. Aha, narudia. Ukiona unaweza kutenda dhambi na ukaenda mbele za watu kuwaongoza, huo ni uasi. Hii ndiyo maana ya neno anguko. Na anguko linazalisha nini? Jambo la kwanza tunaona katika kitabu cha Daniel, kutawaliwa katika ulimwengu wa roho. Anguko linasababisha katika ulimwengu wa roho utawala wa miungu kuanza kuwa na nguvu juu yako. Katika kitabu cha Daniel unaona yule malaika anasema, nilipokuja mkuu wa Uajemi alinizuia, lakini anasema nitakapoondoka atakuja mkuu wa Uyunani. Ina maana wana wa Israeli walipokuwa wametenda dhambi, ile mamlaka ya Mungu ikaondoka kutenda kazi juu yao, ile mamlaka ya Uajemi ya kiroho ikawakamata. Kwa hiyo na nilishafundisha, mtu akikumudu kwenye ulimwengu wa roho, huna namna ya kumdhibiti katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo hawa watu walianguka kutoka kwa Mungu, waliporudi nyuma, ili anguko likasababisha katika ulimwengu wa roho waanze kutawaliwa, waanze kuendeshwa na miungu mingine. Kwa hiyo wako Babeli kwa sababu ya roho za giza ambazo zinawatawala, zinawamiliki.
Unaona hawa akina Daniel walipochukuliwa wanaenda kufundishwa elimu ya kichawi, elimu ya Wakaldayo. Kwa hiyo unapoanguka namna yoyote, shetani ataanza kutawala. Atatawala biashara yako, atatawala ndoa yako, atatawala uzao wako. Unashangaa ile mamlaka ya kimungu inapotea, mapenzi ya miungu ndiyo yanayoanza kudhihirika. Namba mbili, kutawaliwa na wenye miungu. Unaona katika kitabu cha Waamuzi, walipokuwa wanaanguka, watu wenye miungu walikuwa wanakuwa na nguvu kwao, Wamidiani na mataifa mengine. Yaani watu wanakushinda, watu wa mataifa wanaanza kukutawala, wanaanza kuchukua vya kwako. Yaani ukiwa unaona uko mahali alafu unatawaliwa na watu wasioamini, sio dalili nzuri, ni anguko. Na ndio maana hata kama ni nchi ukiona inatawaliwa na watu ambao hawana mahusiano mazuri na Mungu, nchi yoyote, uwe na uhakika watu wa nchi ile anguko liko juu yao. Yaani kiwango ambacho unaona unatawaliwa na mwenyekiti wa kijiji mshirikina, uwe na uhakika katika jamii ile watu ambao wanampenda Mungu, watu ambao ni waaminifu kwa Mungu wameondoka. Jambo la tatu, kushindwa kutawala. Hii tunaiona kwa Waamuzi. Wafalme wa Israeli, tunaiona kwa wafalme. Wafalme wa Israeli walipokuwa wanapoteza nafasi ya Mungu katika maisha yao, ulikuwa unaona tawala zao zikianguka, mamlaka zao zikianguka, wakiishia kufa, wakiishia kupelekwa utumwani, wakiishiwa kuharibiwa. Hii ni madhara ya anguko. Jiulize, umesimama? Umesimama? Hebu tuangalie katika kitabu cha Ufunuo. Na Roho Mtakatifu akinipa neema nitazungumza sana katika ile eneo la kitabu cha Ufunuo. Sura ya pili na sura ya tatu, Biblia inazungumza juu ya kanisa lililokuwa Asia ndogo, ambayo leo hii panaitwa Uturuki. Lile ni eneo ambalo Mungu alikuwa na uwekezaji mkubwa wa injili ya kweli, Uturuki. Yakaanzishwa makanisa kule na Paulo, nimezungumza hapa nyuma. Na moja kati ya watu walioyahudumia haya makanisa alikuwa ni Timotheo, lakini pia na Yohana. Yalikuwa ni maeneo magumu sana, na nitazungumza, nitakuelekeza mazingira yalikuwaje. Lakini Mungu alikuwa ametengeneza uwekezaji mkubwa wa kugeuza eneo lile kutoka kwenye mikono ya waovu kuwa utawala wa Mungu aliye hai. Ile Asia ndogo ilikuwa ni iko chini ya miungu kabisa. Lakini injili iligeuza lile eneo kuwa eneo la kimungu, injili ya kweli. Lakini baadaye wakati wa Yohana, unaona akizungumza Yohana juu ya kile Yesu anachokiona juu ya kanisa na kile ambacho kinaweza kikaleta madhara ya kanisa haya makanisa ya Asia ndogo kuanguka. Na unaona baada ya miaka mingi kidogo kanisa likianguka kabisa, Uturuki imebaki nchi ambayo sio ya kipagani. Katika kanisa la kwanza eneo lililokuwa na nguvu kabisa ni Uturuki. Lakini ona leo mpaka watu wanatoka Uturuki wanakuja kufanya makafara Singida, wanaleta mang'ombe wanakuja kuchinja, wanafanya makafara. Yaani wamefanya kwao mpaka wanavuka wanakuja nchi za wengine. Nini kilisababisha hii miungu kuendelea kuinuka, hii miungu kuendelea kufanya kazi? Ni kwa sababu kanisa lilianguka. Ni kwa sababu kanisa lilipoteza quality yake. Kwa hiyo adui akawa na nguvu kwa kanisa. Tuanze na sura ya pili. Nitazungumzia makanisa yote saba kama leo nitaweza.
Na kama sitaweza nitazungumza kwa wakati mwingine. Anazungumza mstari wa kwanza, na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katika hivyo vinara saba vya dhahabu. Mstari wa pili anazungumza, anasema, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wajiitao mitume, nao sio, ukaona ni waongo. Mstari wa tatu anaendelea anasema, tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Aha. Unaona sifa ya kanisa la Efeso ambalo ndio hilo Paulo amezungumza akionya. Nimezungumza katika ile sura ya pili. Sasa haya ni maonyo ya Yesu mwenyewe, anasema hivi mstari wa 4, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pako usipotubu. Mstari wa 7, mstari wa 7 anasema, na yeye aliye na sikio, nitasoma hapa. Yeye aliye na sikio na asikie neno hilo ambayo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Ninazungumza juu ya anguko. Haya ni maonyo juu ya kanisa la Efeso, ikiwa ni tahadhari ya kuendelea kusimama na wasije kuanguka. Yesu alikuwa anazungumza na watu ambao walikuwa wameamini, ijapokuwa walikuwa katika mazingira magumu. Kumbuka hapa ni Uturuki, na lilikuwa ni eneo lenye bandari maarufu iliyokuwa inawakusanya wafanyabiashara kutoka maeneo mengi ya dunia. Na katika mji huu wa Efeso ndipo yalipokuwa makao makuu ya hekalu la Artemis. Na hekalu hili lilikuwa ni moja kati ya mahekalu bora ambayo ilikuwa ni moja kati ya maajabu ya dunia katika wakati ule. Na ninapozungumza Artemis, ujue yani kama walikuwa na nafasi, na maana ilikuwa ni miungu inayotawala na yenye nguvu ya kiwango cha juu, lakini kanisa limepandwa eneo hilo. Ukisikia Artemis wa Efeso, alikuwa ni mungu anayejulikana kwa mataifa mengi. Moja, kama mungu wa uzazi. Namba mbili, mungu wa rutuba. Namba tatu, mungu mlinzi wa mji. Namba nne, alikuwa ni mungu wa chanzo cha ustawi na mafanikio. Kwa sanamu zake zilionyesha, zilikuwa zimejengwa mji mzima wa Efeso, na watu walikuwa wanatoka mahali nchi na nchi wanakuja kumwabudu. Yaani kama uliwahi kusikia watu wanatoka hapa wanaenda kwa mganga, wanaenda Nigeria kwa waganga au nchi nyingine. Sisemi Nigeria kuna uchawi, najaribu kukupa stories zinazosikika. Sasa watu wengi wa mataifa walikuwa wanaenda Efeso kuabudu Artemis. Wale waliokuwa na shida za uzazi, wale waliokuwa wanatamani nchi zao ziweze kufanya biashara na kuzalisha mazao, wale waliokuwa wana changamoto za kivita, wale waliokuwa wanataka ustawi na mafanikio, walikuwa wanakwenda kufanya ibada kwenye hekalu la Artemis, kule ambako kuna kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatoka mahali mbalimbali wanakuja kwenye mji kuabudu Artemis. Na kanisa likajikuta lilikuwa katikati ya mazingira ya ushawishi mkubwa wa kujikuta wamekubaliana na upagani. Na ndio maana unaona watu wengi walimpinga Paulo, sio kwa sababu ya mafundisho ya Paulo, bali ni kwa sababu Injili Iligusa maslahi yao ya kifedha. Injili ilikuwa inabadilisha maisha na mfumo wa kijamii. Sasa Mungu anazungumza nao. Ni kweli mnawapinga manabii wa uongo. Ni kweli mnayapinga mafundisho ya uongo. Ni kweli mnayatambua mafundisho sahihi. Ndiyo mko bora. Lakini Yesu anasema hivi, shauku yao kwa Mungu ilikuwa imepungua. Uhusiano wao wa karibu na Mungu ulikuwa umeanza kupoa. Hakuna mtu aliyekuwa anajishughulisha na kazi ya kifalme. Hakuna mtu aliyekuwa anawaza juu ya Injili, kwa sababu ukimpenda Mungu utaihubiri Injili. Ukimpenda Mungu utasapoti Injili. Ukimpenda Mungu utasimama kwa ajili ya maono ya Mungu. Sasa watu hawa ni kweli wanasema sisi tunafuata mafundisho ya kweli, sisi hatukubaliani na mafundisho potofu, sisi tunakataa kuabudu miungu ya Artemi. Lakini watu hawa wamepoteza shauku ya kumpenda Mungu. Hawako tayari kutumika kwa ajili ya Mungu. Hawako tayari kujitoa kwa ajili ya Mungu. Yesu anasema kumbuka, namba moja. Namba mbili anasema tubu. Namba tatu anasema fanya matendo ya kwanza. Akiwakumbusha wanahitaji tena kurudi kuomba kwa bidii, kuwa na shauku ya ibada, kumpenda Kristo kwa kumtumikia. Ni ujumbe ambao unaonyesha jinsi Yesu alivyokuwa anathamini upendo wa kweli na uhusiano wa karibu pamoja naye kuliko yamkini walivyokuwa wanajiona wana maarifa ya kutosha. Anguko. Anguko. Kanisa la pili lilikuwa linaitwa Smirna. Kuanzia mstari wa 8 anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Mstari wa 9, naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Mstari wa 10 anaendelea anasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa hiyo taji ya uzima. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, ashindaye hatapatikana na mabaya. Hili kanisa la Smirna lilikuwa moja kati ya makanisa yaliyo katika maeneo ya utajiri. Ni mji wa kitajiri Smirna wakati dunia wakati huo, na kilikuwa ni kituo kikubwa cha biashara. Na mji huu ulikuwa ni mji wakati huu ulikuwa dola la Kirumi lilikuwa linatawala katika Mashariki ya Kati, na mji huu ulikuwa ni moja kati ya maeneo ambayo ni watiifu wa dola la Kirumi. Na eneo hili lilikuwa na hekalu kubwa za ibada za Kaisaria. Ibada za Kaisaria ulikuwa ni mfumo wa kidini na wa kisiasa uliokuwepo katika dola ya Kirumi, ambao uliwataka watu kuheshimu na kumwabudu yule mfalme wa Roma kama mtu mwenye asili ya kimungu, yani wakimaanisha kwamba Kaisaria ndiye aliyekuwa ni Mungu. Ndipo kanisa lilipo. Na hii ilikuwa imeanza baada ya kifo cha Julius mwaka wa 44 kabla ya Kristo. Seneti ya Roma ilimtangaza kuwa na hadhi ya kimungu. Na baadaye kuna mfalme mmoja akafuata anaitwa Augustinus, aliruhusu ibada na familia ya kifalme katika maeneo mengi ya dola la Kirumi. Na hii ikasababisha kila walipokuwa wanaenda kutawala, mfalme alikuwa anachukuliwa ni Mungu. Na Warumi walifanya hivi kwa sababu walijua tayari wameshayateka maeneo mengi sana, na kulikuwa na tofauti za lugha.
Kulikuwa na tofauti za tamaduni na kulikuwa na miungu tofauti. Kwa hiyo ibada za Kaisaria zilikuwa zinatumika kama chombo cha kuunganisha watu wote katika mamlaka moja. Na hii ilikuwa inaonekana kama ni kuonyesha utii kwa serikali. Kumwabudu Kaisaria kulionyesha ishara ya uzalendo kwa taifa la Rumi. Ilionyesha uaminifu kwa taifa la Rumi. Ilionyesha utiifu kwa mamlaka ya Rumi. Na mtu yoyote aliyekataa kumuita mfalme wa Mungu ni Mungu alipatwa na kuadhibiwa, alipatwa na kuwekwa gerezani, alipatwa na mambo mabaya. Jaribu kufikiria hiki wanachokipitia. Wanaambiwa Mungu ni mfalme, alafu wewe unajua Mungu ni Yesu. Kwa hiyo hawa watu wakawa wanapitia mazingira magumu, walikuwa wanapitia mazingira ya hatari, wakihesabika ni waasi kwa sababu wamekataa kuitii mamlaka ya kiserikali. Kwa hiyo walikuwa chini ya tishio la kifo na gereza. Aliwafunga gerezani, waliwanyang'anya mali zao na wengine waliuawa. Lakini Mungu anazungumza nao juu ya anguko. Anawaonya, anawaambia haya mateso hakikisheni Yesu afanye mkazitii hizi mamlaka. Anasema ni kweli mnaweza mkafungwa, mnaweza mkateseka, ogopa anguko. Unajua unaweza kuwa umeajiriwa mahali afu unakuta huyo ulipoajiriwa amejiweka kwa namna ya Mungu, amejiweka kwa namna ambayo anataka aabudiwe. Anaweza kusema mimi ni Mungu, lakini tabia zake zinataka umwache Mungu ufuate wazo lake. Yesu anazungumza kwa kanisa la Smirna akionyesha umuhimu wa uaminifu kwa Mungu kuliko starehe za dunia. Na Yesu alikuwa anaonyesha mateso sio ishara ya kwamba Mungu amekuacha. Na akionyesha mtu anaweza akawa masikini wa dunia lakini ni tajiri katika ufalme wa Mungu. Yesu anajua kila dhiki ya watu wake na anasema nitawapa taji la uzima. Usikubali mazingira ya kufanya uanguke na kutoka katika upendo wa Mungu. Kanisa la tatu lilikuwa ni kanisa la Pergamo. Katika mstari wa 12 anazungumza, anasema, na kwa malaika wale wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala haukuikana imani yangu, hata siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, mahali akaapo Shetani. Mstari wa 14. Sasa angalia, Yesu anazungumza juu ya kanisa lenye nguvu la Pergamo. Anawaambia, najua umelishika jina langu, najua wewe unanipenda, na hata Antipa yule aliyekuwa kiongozi akauawa, haikukushtua, uliendelea kuniamini. Lakini mstari wa 14 anazungumza kitu cha ajabu, anasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki, aliyetia ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Mstari wa 15, vivyo hivyo wewe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Mstari wa 16, basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa chako. Mstari wa 17 anasisitiza, yeye aliye na sikio asikie neno hili ambayo Roho aiambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya lile jiwe limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Yesu anazungumza na Pergamo, watu waliokuwa wanaishi katika mji wa kisiasa, Na lilikuwa ni moja kati ya jimbo la Kirumi kule Asia kwa muda mrefu, mahali palipojulikana kwa mahekalu mengi ya kipagani. Na huku alikuwa anaabudiwa mungu mmoja anaitwa Zeus. Na Wagiriki walikuwa wanaamini kwamba Zeus alikuwa ni mfalme wa miungu, yani walikuwa wanaona yeye ndiye mungu wa miungu yote, na walijua yeye ni mtawala kutoka katika milima ya Olympus. Alikuwa mungu wa radi na umeme, alikuwa hakimu wa miungu na mwanadamu. Na sanamu zake zilikuwa zinaonyesha ameketi katika kiti cha enzi, ameshika radi mkononi, akiwa na taa kama ishara ya mamlaka. Na kwa sababu ya ushawishi huu mkubwa wa dini za kipagani, ulisababisha madhara makubwa kwa kanisa. Wale watu ambao hawakumwamini Zeus wakawa wanakamatwa, na walipokuwa wanakataa kuzisujudia sanamu za Zeus walikuwa wanauawa. Na ndio maana hata Yesu anazungumza, anasema najua ukaapo ndipo palipo na kiti cha enzi cha shetani. Najua mahali ukaapo ndipo kuna kiti cha enzi cha shetani. Anaambia Pergamo, anasema umeishika imani katika mazingira ya kipagani, haukulikana jina langu licha ya shinikizo kubwa la mauti. Umesimama imara katika mateso. Na anazungumza anasema hukuogopa baada ya kiongozi wa kanisa Antipa kuuawa. Lakini ilikuwepo shida moja. Namba moja ilikuwa ni mafundisho ya Balaam. Kuna mambo yanalidhiwa kwamba hili kwani ni shida gani? Yaani kuna vitabia ambavyo shetani anavipenyeza kwenye kanisa. Aha. Yaani hawa watu waliokuwa makuhani wa Zeus walipojua hawa wana misimamo mikali, wakatuma agent wa kuwafundisha watu wa kanisa ili wafikie revo ya kuachwa na Mungu ili wapigwe. Biblia inazungumza inasema mafundisho ya Balaam, yule aliyewakosesha wana wa Israeli alipomfundisha Balaki. Kama unakumbuka katika kitabu cha Hesabu, Balaki alivyomkodi Balaam kuwalaani wana wa Israeli na akashindwa, Balaam alimpa siri wa Balaki, akasema hawa watu watenganishe na Mungu wao. Sasa hiki ndicho kilichokuwa kinaendelea katika kanisa la Pergamo, na hiki ndicho kinachoendelea leo, ya kwamba kuna vitu vinaanza kufundishwa kwa kanisa na vinaonekana ni vitu sahihi, ila lengo lake ni kumuondoa Mungu kwa watu wake, ni kumuondoa Mungu kwenye maisha yako, ni kumuondoa Mungu kwenye ndoa yako. Kuna vile vitu ambavyo vinakataa neno la Mungu, lakini shetani anaviingiza taratibu kwenye imani. Yesu anasema mnayakubali haya mafundisho ya Balaam. Haya mafundisho, yani vile vitu vinaanza kupandwa kwenye kanisa kiwango ambacho kanisa linaanza kujikuta limeingia kwenye udunia. Lakini pili, yalikuwepo mafundisho yanaitwa mafundisho ya Wanikolai. Mafundisho ambayo yalikuwa yanazungumza unaweza ukawa umeokoka huku ukiwa hauna utakatifu. Na hii ndiyo imani iliyozaliwa, inasema Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Ukisikia mtu anasema Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia roho. Hiyo ni imani iliyoanzishwa na Wanikolai. Walikuwa huko Pergamo. Yaani wao wanajaribu kukutenganisha na Mungu bila wewe kujua. Wanakuambia, kwani hii ina shida gani? Mtu mmoja akaniambia, kwani wewe si unatununulia pombe wewe haunywi? Kwani wewe si unafanya hivi wewe haushiriki? Kwani wewe si unaenda tu? Kwani wewe si unaimba tu? Kwani wewe si tunakaa tu? Wakati tuko Mtwara, ukitokea msiba, watu wanaoenda msibani wanavaa Kiislamu. Mke wangu akawa havai. Wakawa mshangaa sana. Wanamwambia unatakiwa uvae hivi. No! Ni mafundisho ambayo ni kama kaustaarabu. Nazungumza juu ya anguko. Hawa watu walikuwa waaminifu, Pergamo walikuwa waaminifu kwa Kristo.
Walikuwa hawawezi kumwacha Kristo, lakini wakaruhusu mafundisho mabaya kuwatawala. Mungu anachukia mchanganyiko wa utakatifu na dhambi. Kama hauwezi kutenganisha maisha yako na uovu, Mungu hawezi kushughulika na wewe. Shinikizo la kijamii, la kifamilia halitakiwi kuingilia kweli ya neno la Mungu. Yesu anazungumza, ni kweli wewe una uaminifu kwangu, lakini nahitaji usafi kwenye maisha yako. Usiishie tu kusema mimi ni mwana wa Mungu. Ujumbe wa Pergamo unakukumbusha jioni ya leo kwamba haiishii tu kushikilia tu jina la Yesu. Tunapaswa pia kulinda mafundisho yanayoweza kuharibu utakatifu wetu, mienendo, mifumo. Unaenda harusini, kuna watu wanafikiri wakienda harusini Mungu hayuko. Wanavaa, hii ni sare bwana. Hapana, kuna mambo lazima uweke mpaka. Kuna vitu lazima uweke mipaka, useme mimi hiki sifanyi. Ni kweli kuna sherehe za kazini, ni kazini kwenu kabisa, lakini wanatumia pombe huko, unasema siendi huko. Mtu anakuja anasema, unajua hii ni kazini, mbona sisi tunaendaga? Unapojiingiza ndivyo unavyojiua. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lingine ni kanisa la Tiatira. Anazungumza anasema, na kwa makanisa yaliyoko Tiatira andika, haya ndiyo maneno anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye hai na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Yesu anaanza kuwatazamisha, anasema mimi nawaona. Mstari wa 16 anasema, na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma ya subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi matendo ya kwanza. Mstari wa 20 anasema, lakini nina neno juu yako. Mstari wa 20, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamlidhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuhutubia uzinzi wake. Tazama, nimemtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yao. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na kwa makanisa yote watajua ya kwamba mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Tiatira, wao wote wasio na mafundisho hayo, wasiojua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitauweka juu yenu mizigo mingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Yeye ashindaye nitampa kuyatunza matendo yangu ya mwisho. Nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami ninavyompokea Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambayo Roho ayambia makanisa. Huu mji wa Tiatira ambao Yesu anazungumza nao ulikuwa ni mji wa kibiashara na viwanda. Ulikuwa na viwanda vingi na biashara, na biashara kubwa ya Tiatira ilikuwa ni biashara ya vitu vya kufanya ibada za miungu. Kuna mtu hajanielewa? Walikuwa na sherehe za kipagani, sherehe za kipagani. Walikuwa na ibada za sanamu, walikuwa na karamu za kidini. Nikisema karamu ni vyakula, yani mitoko ya kidini, dini za kichawi. Na walikuwa wanaadhimisha uasherati wa kidini. Sasa katika eneo hili la Tiatira walikuwa kufanya biashara kama hukubaliani na hao washirikina. Yani sijui kama unanielewa. Unajua, ili kuna makanisa ili yawe na nguvu yanahitajika yatumike kisiasa. Yaani wanasiasa wanasema ili tukusemee, ili uwe na nguvu lazima uungane na sisi. Kwa hiyo wanaharibu imani za watu wakati mwingine, lakini sio Tanzania.
Aha, sasa katika eneo hili la Thiatira watu walikuwa wafanya biashara, lakini biashara ambazo zinalenga vifaa vya kufanya ibada kwa miungu. Na kwa sababu hii mtu aliyekuwa anaokoka na haruhusiwi kujihusisha na mambo haya alikuwa anajikuta anapoteza biashara, anapoteza wateja, anatengwa na jamii yake. Na yakainuka mafundisho. Biblia inazungumza juu ya Yezebeli. Kumbuka Yezebeli alikuwa mke wa Ahabu aliyewakosesha wana wa Israeli. Akaleta mafundisho potofu yaliyowatenganisha watu wa Mungu na Mungu wao. Sasa wakati huu kwenye kanisa alikuweko mtu maarufu ambaye alikuwa anafundisha na kutengeneza mfumo wa watu kuona kuabudu miungu, kufanya zile biashara na kujihusisha na vile vitu kwa siri, michango ya watu wenye harusi za kishirikina. Yaani mtu anapita anasema, jamani, tuna unyago kule kusini, kuna kitu kinaitwa unyago, tuchangie mchango, kwa sababu huonekani, unatoa. Yesu anasema hivi, macho yangu ni kama miali ya moto. Yaani haijalishi unafanya kwa siri kiwango gani, na kuona. Nazungumza juu ya anguko. Yaani watu wakianguka wanaanza kuficha baadhi ya vitu vya kipagani wakifikiri hawaonekani. Lakini Mungu anasema nawaona. Nawaona. Wanatahadharishwa, wanaambiwa kile mnachokifanya kuhamasisha ibada za kipagani kukubalika kwenye mioyo yenu, kukubaliana na manabii wa uongo, mtapotea. Jaribu kufikiri kiwango cha ushirika wako na waabudu shetani ni kikubwa kiwango gani? Kiwango cha ushirika wako na watu wasiokubaliana na Mungu wako ni kikubwa kiwango gani? Yesu anasema hii si sawa, na hata ukifanya kwa siri ninakuona. Hata ukifanya kwa siri ninakujua. Anasema nenda nyumbani kwetu, nenda, mnaenda kule mnaanza ibada za makaburini, ukijua hauonekani, lakini Mungu anasema macho yangu ni sawa na miali ya moto, ninakuona. Vyovyote utakavyojihusisha na hawa watu wa miungu, utaanguka, utaanguka. Kanisa lilionyesha lina upendo na huduma nyingi, lakini bado likawa na maisha ya uongo ili Thiatira. Mungu anasema ninashindwa kuvumiliana na dhambi zenu. Na Mungu anasema unahitaji kutubu. Unahitaji kuwaondoa hawa watu ambao wanaridhia. Na sasa hivi tunaona mtu anaweza akafundisha, anafundisha vitu vya kipagani kabisa, akionyesha ni halali kuwepo kanisani. Unakimbilia huko. Sikiliza, ukienda kwenye madhabahu ya mtu asiyezingatia utakatifu wa Mungu, anazungumzia tu neema ya Mungu. Mungu anasema anakuona. Toka hapo. Hapo sio mahali sahihi. Najua nitaendelea na kuzungumza makanisa mengine yaliyo katika ile sura ya 3. Tupata nafasi ya kuzungumza katika ya makanisa. Na ninatamani kila mmoja utoke kwenye anguko, utoke ulikoanguka, uinuke tena. Mungu bado anataka kufanya kazi na wewe, hajamalizana na wewe. Kuna mambo ambayo umeyaingiza kwenye maisha yako, sumu ya maisha yako na Mungu. Hebu jioni ya leo inua mikono yako kwa Mungu. Yeye anakujua. Hata ungejifichaje, yeye anakujua. Kinachomhuzunisha Mungu sio kwa sababu tu unatenda dhambi. Kinachomhuzunisha Mungu ni kwa sababu unafunga mlango wake yeye kutenda kazi kwenye maisha yako. Kinachomhuzunisha Mungu ni kwa sababu anataka kukuponya, ila umeufunga mlango wa uponyaji.
Anataka kukubariki, lakini umeufunga mlango wa baraka. Anataka kukuinua, lakini umeufunga mlango wa kuinuliwa. Anataka kukupa heshima, lakini umeufunga mlango wa heshima. Anasema tengeneza, niko hapa kwa ajili yako, ninakuona, ninakujua, ninakufuatilia. Hakuna kitu cha siri utakachokifanya nisikifahamu. Ni ujumbe wa Mungu jioni ya leo kwenye maisha yako. Anajua hakuna namna utajificha ili asikujue, ili asikuelewe. Yeye ni Mungu aliye hai, halali hasinzii. Yeye ni Mungu anayetaka kugusa na kubariki maisha yako. Jioni ya leo, tengeneza. Sema, Baba, narudi. Narudi kwako Mwenyezi, kama ulivyoniokoa na nikakupa maisha yangu. Leo narudi kutengeneza tena. Leo narudi kutengeneza tena. Nimetenda dhambi, inatosha. Nimeishi maisha ya siri, inatosha. Niliona wanadamu hawanioni, kumbe Mungu unaniona. Niliona wanadamu hawanitishi, lakini wewe unanijua. Nimefanya mambo mengi kwa siri, nikijua ni siri, kumbe wewe uliyaona. Nawe unasema nami juu ya hatari zilizonizunguka na usalama wangu utokao kwako. Unahitaji matengenezo yangu. Baba, naomba unirehemu leo na unisafishe nifanyike tena mwanao. Na kuomba unirehemu, na kuomba unipe maisha mapya katika wewe. Ile adhabu ya miungu, ule uharibifu wa dunia visiwe juu yangu, kwa sababu ukiwa upande wangu hakuna anayeweza kuwa juu yangu. Na hii ni imani yangu. Unikumbuke na kunitokea kama baba unavyowarejesha wanao katika ngome ya ufalme wako, katika jina la Yesu. Amen. Usitende dhambi tena. Mungu anakufahamu na kuombea unapoianza wiki hii. Uwepo wa Mungu utakuwa juu yako. Fadhili za Bwana zitakuwa juu yako. Wokovu wa Bwana utakuwa juu yako. Na itangaza Gosheni, ikiwa ni tarehe 7, siku ya kinabii, natangaza neema ya kimungu iambatane na wewe katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wokovu wa Bwana ukakufunika katika kila unachokifanya, ili adui asikamate maisha yako. Ninakuombea utauona wokovu wa Bwana katika nchi ya walio hai. Na ibariki Jumatatu yako, na ibariki Jumanne yako, na ibariki Jumatano yako, na ibariki Alhamisi yako, na ibariki Jumaa yako, na ibariki Jumapili yako, na ibariki wiki hii yote. Mungu akakufanye kuwa mwana na kukutunza na mabaya yote. Ione neema ya Mungu kuanzia sasa, na wivu wa Bwana uwe juu yako, kuhakikisha hakuna adui, hakuna shetani, hakuna mwanadamu anayekugusa wewe, katika jina la Yesu. Uwe na wiki ya baraka.